Ya mwili ni ya kuzingatiwa sio tu wakati wa ugonjwa mbali kila wakati. Kulingana na wataalamu wa masuala ya matibabu kupitia mazoezi, tiba hii inahitajika baada ya ugonjwa wowote.
Kitu ya muhimu ni tujue kama binadamu, wale ambao wanahitaji huduma hii ya physiotherapy, matibabu wa viungo vya misuli, ni watu kiwango tofauti. Watu wengi wamepata maugonjwa ya stroke ama kule kupanda damu. Unakuta mtu amedhoofika mwili upande mmoja ama upande wote. Hiyo ni sehemu ambao pia ile tunaita stroke, wapate labda apate aweze kudhoofika ama aweze kukosa nguvu upande mmoja wa mwili. Hiyo tunaita hemiplegia. Anahitaji kupewa utibabu wa viungo na misuli na pia kupitia mazoezi na kutumia vyombo vingine ambavyo vya kuleta nguvu katika mwili ili aweze kurudia kazi ile ya kawaida.
Kauli mbiu mwaka huu ikiwa kuboresha afya baada ya kipindi cha korona, wataalamu wa viungo wameshikilia kuwa ipo haja ya mazoezi kwa wagonjwa waliougua ugonjwa wa korona.
Mgonjwa yeyote amelazwa hospitali, na hasa wakati huu tunaposema theme yetu mwaka huu ni rehabilitation and long COVID, yaani kurudisha nguvu kwa ule wakati ambao unajua ile homa ya COVID ambao umejua ni janga katika dunia mzima. Ni kwamba janga hili ama ugonjwa huu wa COVID utaaffect sana kifua na kupumua, na ikiwa mtu apumue vizuri, damu itembee vizuri, pale moyo pia utakuwa uko na shida na misuli, kwa sababu kupitia kupumua na kupitia damu kutembea kwa mwili ndio nguvu inakuja.
Kwingineko, wameshikilia kwamba ipo haja ya serikali kuunda sera zitakazowezesha kila Mkenya kupokea matibabu haya kwa bei nafuu.
The level of sensitization kuhusu physiotherapy naweza kukubali haijakuwa vile kwa society yetu, na ni kama physiotherapy imejulikana tu kwa wale ambao watu the elites ambao ndio wamekuwa wakijua umuhimu wa service hizi, na kama vile tunaendelea ni kwamba, na kama vile nilielezea ni kwamba tunaendelea na kuelimika kujua service hii, uwe ni tajiri, uwe ni maskini, uwe ni unafanya kazi, uwe ufanyi kazi, uwe ni mama, uwe ni mzee, uwe ni kijana, as long as wewe uko na mwili ambao uko na misuli na viungo, kwa njia moja itachoka. Kwa hivyo utahitaji utibabu huo, na kili kwamba naweza kusema the world over ama dunia mzima, utibabu wa physiotherapy ni wa gharama, ni expensive. Hivyo ni kusema ya kwamba policies zetu zile ambazo tumeweka kama nchi ama kama saa hii tuko na county governments, ni vizuri waangalie, kwa sababu physiotherapy wakati watu wanapokea, kitu ya kwanza lazima tujue ya kwamba ukipata physiotherapy kinga yako inaongezeka.
Ili kuhakikisha afya kila mmoja inaimarika, tumakinike na kukuza afya kupitia matibabu ya mazoezi, kwani manufaa yake siyo tu ya sasa, mbali pia yanapunguza matumizi mengi ya dawa.